Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika kipindi cha ushuhuda ambacho kinarushwa moja kwa moja kutoka katika madhabahu ya Welfare Ministry ambayo iko Temeke Veterinary Sandali, ambayo huduma hii iko chini ya mpaka mafuta wake Askofu Upendo Mnai. Lakini leo tuna mgeni wetu ambaye atajitambulisha kwa majina yake hapa. Tutajua majina yake, anaitwa nani na ametokea wapi, lakini pia tuna shauku na tunatamani kujua Mungu wa hii madhabahu ya Welfare amefanya nini kwenye maisha yake. Kaka, karibu sana. Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Emil Ezekiel, ninatokea Tegeta, Dar es Salaam.
Karibu sana kaka Emil. Tuna kiu, tuna shauku ya kutamani kujua Mungu wa hii madhabahu ya Welfare amekufanyia nini mpaka umeweza kutoka huko kwako Tegeta na kufika hapa na kutamani kuwaona watu wa ushuhuda ili kuelezea kile ambacho Mungu wa Welfare amefanya kwako. Hebu tunaomba tukupe nafasi tusikie nini ambacho Mungu amefanya kwako. Karibu sana.
Asante. Shalom.
Shalom.
Ni kweli kama ulivyoelezea vizuri tu kwamba kuna kitu kimenileta mpaka nifike hapa, na hicho kitu kisingekuwa kupitia madhabahu hii ya Welfare, pengine nisingeweza kukaa hapa na wewe kuongea na kutoa ushuhuda kwa waumini wenzangu. Mimi ni mwanafunzi, sasa hivi niko mwaka wa 3, ninasomea engineering, nilikuwa ninafanya kozi yangu Ukraine. Na mwaka jana, mwaka 2022, tarehe 24 mwezi wa pili, yani hiyo ni tarehe ambayo watu wengi hatuwezi tukaisahau sana sana tuliokuwa kule, ndiyo siku ambayo vita vya Ukraine na Russia au Urusi vilivyoanza. Nakumbuka kabisa ilikuwa ni saa 12 kasoro asubuhi. Bomu la kwanza limetua kilomita 40 kutokea nilipokuwa nakaa mimi. Kwa hiyo ni ile tulisikia mtetemko, lakini hatukujua ni nini. Kila mtu alishtushwa na ule mgurumo, ule mtetemko, yani kama vile tetemeko la ardhi kupitia na ile bomu. Na tulipokuwa tumeamka hivi, tukaanza kupigiana simu wengine. Sasa nakumbuka simu ya kwanza, kuna rafiki yangu alinipigia simu akaniambia, Emil, tunashambuliwa. Sasa wakati huo unajua ukiatoa kuamka unajiuliza tunashambuliwa. Lakini huu mzozo ulikuwa unaendelea tangia mwezi wa 12 2021 kuhusu hii Russia na Ukraine na nini na kila kitu. Lakini ni ile tu kwamba vita vya maneno na nini ni tofauti na ikiwa inatokea kiukweli, yani ikiwa inatokea sasa hivyo. Kwa hiyo inakuta ni ngumu sana kujua kama imeanza au la, na unakuta kuna ile sense fulani hivi kwamba huamini lakini unaona kinachotokea. Kwa hiyo nilivyoambiwa hivyo nikasema mbona kama vile sio kweli. Cha kwanza nikachukua laptop nikaingia BBC au hizi channel za taarifa, wakawa wanatangaza kweli kwamba mlio umeita, kwa sababu kulikuwa kuna hii mlio fulani hivi ni kama tahadhari kwamba kuna tukio linatokea sasa hivi, ile emergency. Ukaanza kulia ni kama polisi fulani hivi, ni kama familia. Kwa hiyo ulivyoanza kulia ule mlio na kutangaza kwamba Urusi wametangaza tena, rais wa Urusi ametangaza anaanza vita na Ukraine na ameshaanza kutupa mabomu sana sana. Maana mimi nilikuwa ni mji mkuu. Kwa hiyo yani alikuwa anatupa mabomu kulinganisha kupiga miji yote, sio kwamba alianza sehemu fulani hivi. Yani ni vita ilikuwa imeanza sasa kwa wote. Kwa hiyo kuna wengine, kuna Watanzania wengine wengi sana walikuwa wamekaa karibu na boda, na kuna sisi wengine ambao tulikuwa katikati kwenye mji mkuu ambao ulikuwa ndipo katikati. Wote tulikuwa tunapata experience ile ile. Lakini wenzetu wa kule boda tayari wanajeshi walikuwa tayari washaanza kuingia. Kwa hiyo walikuwa wanaweza kuwaona sasa wanajeshi wa Urusi, wanajeshi wa Ukraine na vita vinaendelea. Na tukawa tuna sasa hatuelewi nini kinaendelea. Kwa hiyo muda wote tulikuwa tupo busy na simu au na laptop, tunaangalia habari, tunataka kujua nini kinaendelea, vitu vya pale. Na nataka ni kuanzia sasa hivi, yani mwanzoni sasa hivi ni ainishe kitu kimoja ambacho watu wengi walikuwa nadhani, kwa sababu kuna wakati nakumbuka nilikuwa naweza kukata hata mawasiliano na watu wengine wakadhani kama vile ni sitaki kuongea nao, lakini hapana. Vita vya kwenye magazeti na kwenye TV ni tofauti na vita vinavyotokea uhalisia wake. Yes. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho kwa ukimwelezea kwa mtu mwingine wa nje, ukielezea wazazi, ndugu, jamaa, marafiki wanavyokuulizia, wanavyopiga simu kuambia, unaambia, unajaribu kuambia jamani wanachokiongea kwa sio kinachotokea hapa. Umeona, kwa hiyo unakuta ilikuwa ni ngumu sana kwa mtu kuona uhalisia, kwa sababu Wengi wetu hatujawahi kushuhudia vita. Tunasikia labda tu Afghanistan, Iran, lakini yani hatujui uhalisia wa vita ikoje, vita yenyewe kama yenyewe inakuwaje.
Yeah, tunaisikia.
Kwa hiyo unakuta ni ngumu kujaribu kumuelewesha sana sana mtu akiwa ambaye ana ndugu yake au na mtu ambaye yupo karibu pale, kumwambia kwamba uhalisia wa vita upo hivi na hichi ndio hichi kinachoendelea. Kwa hiyo na ni vitu ambavyo vilikuwa vinakuwa challenging sana, kwa sababu unakuta media inadanganya, saa zingine inakupa ule ukweli lakini sio ukweli full. Kwa hiyo unakuta yani hujui umwamini nani. Mtu anakuja na habari hizi, mwingine anakuja na habari hizi. Kwa hiyo unakuta kinachotokea ni kwamba kila mtu ana panic. Na kama upo kwenye hatari ya vita na una panic, yani ni vitu vile ambavyo havitakiwi kuhusiana kabisa, kwa sababu unakuta inafanya sasa hali yako iwe ni mbaya zaidi kuliko hata nzuri. Kwa hiyo unakuta hata kuwezo wa kufanya kutoa au kufanya hizo decision nzuri ni ngumu, kwa sababu tayari we kama wewe haupo okay. Yani kiakili, kisaikolojia, yani umechanganyikiwa, unazidi kupanic. Kwa hiyo unakuta ni ngumu hata kusema mimi nifanye nini. Unakuta wengine wana freeze, wengine wanaenda kujificha. Of course ndio tulionyeshwa sehemu za ni kama vile tulikuwa tunashuka underground kule chini, kuna sehemu ambazo ndio tulikuwa tumepangiwa kwamba wakati wa hizi ikitokea hata mabomu yakipiga sisi tutakuwa tuko vizuri.
Mnaenda kujificha.
Kwa hiyo tukaenda kujificha kule, ndio kitu cha kwanza. Na tulikaa kule obviously, yani nitangia kuanzia asubuhi, kwa hiyo asubuhi mpaka mchana mpaka jioni ni mabomu tu, yani ni series za mabomu tu zinaendelea. Ni utakaa labda dakika 10, dakika 20, lakini ni vile vile. Kwa hiyo unakuta ni haiwezekani kabisa kuwa sehemu nzuri kwa wewe kutoka. Kwa hiyo utabaki huko huko ndani. Na serikali ya kule ya Ukraine walijitahidi sana kuhakikisha kwamba kwa sisi ambao tulikuwa tuna line, obviously tulikuwa tuna line za simu, wakawa wanatutumia message kupitia line za simu. Kwa hiyo wakatutoa taarifa kwamba kuna maspy na nini, majasusi sijui nini wa Urusi wamejipenyeza na wenyewe wanakaa kama wananchi na nini. Kwa hiyo ili kutofautisha sisi wengine na wao, tukawa tunatumia mawasiliano. Kwa hiyo ni message zinatumwa tu kwamba kuanzia muda huu mpaka muda huu usitoke. Kuanzia muda huu mpaka muda huu mnaruhusiwa mtoke, mwende labda mnunue vitu na nini, mchukue vitu vyenu na nini, mjipange nini, mrudi sehemu za ambazo mmepangiwa, ambazo mnaweza mkakaa mkajitulia hivyo na nini, ili kidogo iweze kurahisisha wanajeshi na nini wakiwa wanatoka na nini, kwamba kama wakitoka akikutana na nini mtu anapita, unajua kabisa huyu sio wetu, ndio hivyo.
Na hiyo tofauti ya hizo line, yani kuweza kuwatumia nyinyi message, kuwatofautisha kati yenu nyinyi na waasi ilikuwa ni nini? Au ilikuwa kuna utaratibu gani hapo Ukraine?
Sana sana walichokifanya ni kwamba serikali waliongea na, unaona kwa mfano kama hizi line za simu za Voda na nini, kwa hiyo serikali ilienda kuambia ile mitandao kwamba sasa hivi tunaomba mitandao fulani iwe chini yetu sisi. Kwa hiyo ni serikali kama serikali inawasiliana na sisi kupitia hiyo mitandao moja kwa moja.
Okay, sawa sawa.
Na kwa hiyo mwanzoni ndo hiyo ndo uhalisia wa vitu vilivyoanza mwanzoni. Kwa hiyo nakuta ilikuwa ni ngumu sana, na nakumbuka wazazi wangu ndo walikuwa wa kwanza kunitafuta na kunipigia simu na kuniuliza kuhusu hali yangu ikoje, ninaendelea vizuri, kama niko salama, nipo wapi, mmepewa maelekezo gani, mfanye nini. Nikaa tunajaribu kuelezea na nini, na hapo hapo tunajaribu kuambia kwamba sikiliza, huku anawaambia ni hivi, sisi tunajua ni hivi. Wanasema oh, vita vimeanzia miji miwili ya kule, lakini tunaambia sisi mji mkuu tuna vita pia inatokea. Kwa hiyo hawajasema huku, walisema tu imeanzia kule. Kwa hiyo unakuta yani ndo mambo kama hayo.
Sawa sawa.
Na yes.
Sasa sikukatishi, lakini kwanza pole, lakini pia hongera kwa ushindi, kwa sababu mpaka tunakuona leo tunaamini ni ushindi kabisa ambao uko ndani yako.
Asante sana. Amina, amina sana.
Baada ya hizo changamoto zote ambazo tumezisikia, nini kilitokea na kwa nini leo uko hapa?
Ndio. Kama nilivyosema kwamba kuna walianza kunitafuta wazazi wangu na nini na ehe, ndio.
Baada ya kuona taarifa kwenye vyombo vya habari.
Lakini kati ya watu wa kwanza kunitafuta nje ya familia yangu ni mama mchungaji.
Mama mchungaji wa wapi?
Yes. Mama mchungaji wa Welfare, yes, Welfare Ministry.
Wa Welfare hapa, Welfare Ministry. Okay.
Alinipigia simu kuniuliza mwanangu naendeleaje, vipi na nini, pole, ehe, kuna vitu hivi na nini, nikamwelezea, nikawa nampa taarifa, namuelezea kwao, akawa ananiombea pia hapo hapo, ananipa ushauri hapo hapo na kuhakikisha kwamba ninakuwa na amani ya moyo.
Kwamba hata nikiwa nafanya maamuzi nifanye maamuzi kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, na pia niwe katika hali ya utulivu ili niweze kutoa maamuzi sahihi kulingana na mimi kuwa salama na pia kuweza kutoka. Maana sasa hivi ilikuwa shida ilikuwa sasa ni kuanza kutoka huko kwenda nchi za karibuni.
Nchi za jirani.
Na ndio. Na nakumbuka kipindi hicho hicho ambacho tunaongea, rais alitangaza kitu kinaitwa martial law ambacho kinafanya wazee na wanawake na watoto wanaweza kutoka, lakini wanaume wabaki.
Wabaki, okay.
Ndio, kwa hiyo sasa ikawa ni changamoto kwamba sisi vijana tumeambiwa haturuhusiwi kutoka, wanaotoka ni wanawake, watoto na wazee, kwa sababu walitaka vijana ndio sasa waingie kwenye mstarini kwenda kupigana.
Na wazee.
Na nakumbuka pia wanafunzi wenzangu pia na wengine waliamua kujiunga na jeshi kupigana, na wengine wakasema sisi tunajaribu kutafuta namna za kuondoka, na sisi wengine ambao ndio hivyo hivyo tunataka kujua ni namna gani ya kuweza kuwa salama. Nakumbuka mimi ni kati ya watu ambao nilikuwa, yani cha msingi ni kwamba niwe salama. Nilikuwa sifikiri kutoka, nilikuwa sifikiri kujiunga na jeshi, yani akili yangu yote inaniambia wewe kaa fikiria ni unifanye nini ili niwe salama. Naam, kwa hiyo na kwa wale watu ambao wali, na hapa sasa ndipo miujiza inapoanza. Kwa sababu nakumbuka mama mchungaji alianza kuniambia kwamba wewe ikifika Alhamisi unaondoka. Na hapo ilikuwa, na hiyo siku tulikuwa tunaongea ilikuwa ni Jumatatu jioni.
Na hiyo siku mnaongea ilikuwa ni siku gani? Jumatatu jioni.
Ananiambia wewe Alhamisi unaondoka. Nikamwambia mama, sidhani kama naweza.
Yeye akiwa wapi muda huo?
Yeye alikuwa Tanzania, yes, mimi nipo Ukraine.
Tanzania huko Ukraine. Kwa hiyo mlikuwa mnaongea kwa njia ya simu na akakwambia kwamba naona siku ya Alhamisi unatoka.
Tulikuwa tunaongea kwa njia ya simu. Alhamisi unatoka.
Na aliyakuwa kule Ukraine wanaoruhusiwa kutoka ni wazee
Watoto na wanawake.
na wanawake, wanaume wanabaki.
Ndio. Sasa kwa sababu unajua kwa akili ya haraka haraka mimi nipo katikati ya vita, nikichungulia dirishani kwangu naona wameweka yale mabarricade na wanajeshi wa Ukraine wamekana mitutu wanazuia kwamba ni nini kina movement zote zinazofanyika. Alafu anakuambia kwamba unaondoka Alhamisi, na tunajua kabisa kulikuwa kuna case actually, kulikuwa kuna mtoto wa Kihindi ni mwanafunzi alitoka, alitaka kwenda kuchukua kitu akapigwa risasi, kwa sababu ilikuwa walituambia kwamba kuna muda msitoke, mkae humo humo ndani, sisi ndio tutawaambia nyie muweze kutoka. Na ni sasa anavyoniambia natoka Alhamisi, wakati hata nje haturuhusiwi kugusa,
Haruhusiwi kutoka. Ina maana ukitoka nje muda unaonekana ni muasi, labda unapigwa risasi.
unaonekana muasi. Kwa hiyo unaweza kupigwa risasi na Warusi au wa Ukraine kwa sababu hatueleweki. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana, yani swala la imani unakuta yani katika muda kama hiyo, swala la imani inakuwa ni swala dogo sana.
Dogo.
Yani inaweza ikawa, yani ni ile tu kwamba inakuwa kama vile tundu la sindano. Kwa hiyo unakuta kumwamini mtu inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo nakumbuka kabisa nikaa nabishana naye sana sana sana, tunabishana kwamba naambia hapana, hapana, mimi nakuheshimu sana na nini, umenisaidia sana, lakini kwa hapa sio kweli. Anambia mwanangu, mimi nimeona, unataka kubishana na mimi? Anambia lakini mimi sio kwamba nabishana na wewe na nini, lakini ninachosema ni hivyo kwa sababu nimeshaona. Kwa hiyo sasa wewe inabidi sasa uchague, uamini unachoambiwa na mchungaji au ulichokiona wewe kwamba huyu hapa ameuawa.
Amina, asante. Mpenzi mtazamaji wa Welfare TV, ambaye muda huu umechukua nafasi yako kuweza kusikiliza ushuhuda wa kaka Emil. Na sehemu tuliofikia, anatuambia kwamba aliweza kupokea simu kutoka kwa askofu wa madhabahu ya Welfare, na wakati huo hali ikiwa ni mbaya sana, uruhusiwi kutoka, lakini baada ya kupokea simu kutoka kwa askofu Mnai, Askofu Upendo, aliweza kumwambia kwamba naona siku ya Alhamisi unatoka sehemu ulipo. Hali ya kuwa hapo kwa wakati huo hakuna anayeruhusiwa kutoka isipokuwa kwa utaratibu ambao wakati huo unatolewa hapo na wanajeshi wa hapo Ukraine. Hakika ni jambo ambalo la tofauti sana. Kaka Emil kama tulivyomsikia anasema kwamba wakati huo anaambiwa hakuweza kuamini kabisa kutokana na situation ambayo ilikuwa inaendelea mahali hapo. Mabomu yanapigwa na njia zimefungwa, lakini haelewi. Lakini Mungu kuna namna ambavyo alikuwa anazungumza naye. Lakini naomba uendelee kumsikiliza nini ambacho kilichojiri baada ya kuendelea kuwasiliana na Askofu Upendo.